Sana kwa washikaji zangu wote ambao wanafuatilia chimbo la ngoja. Eh bana, big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanafuatilia chimbo la hip hop. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava. Na kwenye seti yangu leo nimekaa na mtu mzito, the legend himself, Bwana Misosi. Unajua kila jina huwa lina mtu wake. Yaani huwezi, Waswahili huwa hawakupi jina ambalo halina maana. Bwana Misosi. Hivi brother, mambo vipi kwanza? Shike mic.
Salute sana. Kwanza salute sana chimbo la hip hop.
Yeah.
Bless up, bless up, bless up sana. Yeah man.
Kila jina lina sifa zake. Eh? Bwana Misosi.
Naam.
Hivi ambaye alikupa hili jina nini? Ilikuwa mambo kidogo nyumbani maakul nini?
Cha kwanza mimi sio mlafi wala sio kama napenda sana kula. Ingawa kwa sasa hivi muonekano wangu ni shavu kidogo dodo.
Na tangu zamani
Ni mazoezi fulani mengi na maji ya kunywa. Yeah, lilipatikana nikiwa kidato cha pili mchepuo wa sayansi Popatilali Tanga pale. Shule moja iko Raskazoni.
Na naifahamu.
Inataka kufanana kidogo kama Mzizima hapa Dar es Salaam.
Okay.
Namaanisha na wenzetu wa asili ya Kihindi na Kiarabu lakini ni wa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo nikiwa mchepuo kidato cha pili nakumbuka nyumbani nilikuwa nimetengeneza kitu kinaitwa benki bubu. Tuseme nilikuwa na kibubu kwa kipindi hicho.
Kibubu. Vile vya zamani vile wanaweka sarafu.
Kwa hiyo nilikuwa nimeweka pesa mle. Sasa nilivyosikia kuna muhindi mmoja anaitwa Murtaza alifanya birthday yake fulani. Ilikuwa kama weekend hivi. Sasa mimi nikasema yangu mimi nitaifanya kitofauti. Japo sio mpenzi sana wa mambo haya birthday ya nini. Kwa hiyo mimi nikasema nitavunja kibubu usiku kama usiku kama leo navunja kibubu, kesho nikienda shule hii pesa nitaenda kuitumia kwenye kipindi cha half time, nitanunua watoto wa Swahili tunaita chips dume. Sio kama unazifahamu, miogo ya kukaanga.
Ndio. Chips kavu. Miogo. Mimi nilikuwa najua chips za kawaida ni ile miogo ambayo imekatwa katwa hivi.
Chips dume hiyo ni miogo ya kukaanga. Kwa hiyo nikasema nitanunua chips dume, alafu nitanunua na ice cream, nitaleta darasani, alafu kila mtu atafanya service backbencher. Niliweka nyuma kwa mwanangu mmoja anaitwa Ernest. Kwa kila mtu akaenda akachukua. Sasa nadhani Wahindi hawaimudu miogo. Walivyokula miogo wakaanza kusinzia. Sasa
Lakini miogo ya shule ina ula unajua.
ushaelewa eh? Sio kama Coco Beach ile. Ile ilikuwa miogo ya mjomba mmoja anaitwa Mgogo. Popa pale wanamfahamu. Alikuwa anatengeneza miogo fulani hatari, miogo inaunga.
Ndio.
Sasa nilivyoileta darasani na ice cream, watu baada ya kula wakaanza kupata usingizi. Sasa walivyoanza kupata usingizi, mwalimu wa chemistry anaitwa Madam Swai, mpaka leo simsahau, alivyoingia, alivyokuta ile hali akaangalia kwenye madeski ndani, anaona miogo, mizizi, manailoni ice cream, akasusa akaenda, akamuita mkuu wa shule. Na mkuu wa shule alikuwa anaitwa Chaudhry, ni Muhindi. Alikuwa ananikubali sana kwa sababu mimi pale Popa nilikuwa mtu wa multi talented, yani nilikuwa mtundu mtundu, nilikuwa na vipaji tofauti. Huwezi kuamini nilikuwa ni footballer tegemeo sana timu ya shule. Na labda kwa kukuibia pia nimecheza paka ligi daraja la 4 kwa Kitangatanga.
Ilikuwa timu gani?
Mau Mau.
Mau Mau, hapa mtaani.
Yeah.
Kama lako hilo.
Mau Mau na Roma FC Tanga pale, yeah. Kwa hiyo end of the day alivyoenda kumuita Chaudhry, akiwa anakuja Chaudhry huko kwenye corridor mnaanza kumsikia kwa sababu anabebaga funguo za shule nzima. Mnasikia kara, kara, watu kimya. Alikuwa ni mkali. Akaingia pale akasema, mnajua kilichotokea? Madam Swai kagoma kufundisha, akamuita monitor. Monitor, kuna nini kimetokea? Monitor akasema, oh bana sisi hatujui, mwalimu kasusa tu kaondoka. Atasusa bila sababu, watu hatujui. Akasema, nani kaingiza chakula darasani? Monitor akaenda straight tu. Ndugu yetu Joseph kaingiza chakula darasani. Kwa nini kaingiza chakula? Ilikuwa birthday yake. Kwa nini asi celebrate huko nje? Alivyosema hivyo sasa akaniita pale mbele. Njoo kwa Kiingereza kile cha Kiwahindi, unajua na Kiingereza chao.
Come here.
Please can you come front? Nikaenda pale mbele. Nilivyoenda pale mbele akaniambia, kwa nini umeingiza chakula? Mimi nikatubu moja kwa moja, nikaenda straight.
Ndio.
Nikamwambia mwalimu, nimekosea, lakini nimefurahi sana kwa sababu watu wangu hawa wote darasani wamefurahi kwa sababu ni siku yangu ya kuzaliwa na sijawahi kucelebrate, na imetokea, inawezekana isitokee tena kwa sababu sio mtu wa imani hizo zaidi. Mwalimu akaniambia usirudie tena.
Nikashukuru. Najua sasa hapa huyu atanigonga huyu. Ananitengenezea mazingira. Na mimi nikawa niko karibia na mlango, nikasema akikisanua mimi nafungua.
Ndio.
Yaani nakimbia.
Ndio.
Sijua utoto ule. Usirudie tena, njoo hapa. Nikasogea ila kimakeke makeke, nikasema huyu nitafungua, nitatoka nduki hata amini. Alafu darasa letu lilikuwa gorofani, gorofa ya kwanza.
Ndio.
Baada ya kuniita nikajenga ujasiri, nikamsogelea. Akamwambia darasa zima simameni. Darasa zima likasimama. Nikasema huyu teacher anasema anataka nini huyu mkuu wa shule? Akaambia muimbieni wimbo wa happy birthday. Sasa pale ndo nikapoa. Watu wote wakaanza kupiga shangwe, wanaimba wimbo wa happy birthday. Na yeye mwenyewe akiimba.
Ndio.
Baada pale akamwambia usirudie tena kuingiza chakula darasani, lakini kuanzia leo hii mimi nakubatiza jina.
Ndio.
Sitokuita Joseph, nitakuita Mr. Food.
Mr. Food.
Ndio lilizaliwa pale. Mimi nikalitranslate kwa Kiswahili cha kawaida tu.
Bwana Misosi.
Ni Mr. Food. Ndio maana kwenye media watu wengine wananiita Mr. Misosi. Wengine bwana Misosi. Sasa mtaani huku wengine wananiita mavyakula, wengine misosi.
Ndio.
Kila mtu anavyotafsiri msosi ananipa jina. Wengine mapokopoko manjali, lakini yote ni bwana Misosi. Kwa hiyo bwana Misosi likaenda hapo. Ila kuna watu wengine wanahisi kama mimi nagonga menyu kishenzi. Kitu ambacho sio kweli.
Ndio.
Limetokea huko shule. Kwa hiyo nikalichukua nikalitumia kwenye sanaa nikiamini. Tena brother yangu ambaye alikuwa anani manage kitambo anaitwa man.com, Mungu amlaze mahali pema. Yeye ndo aliniambia hili jina, nilimpa hiyo story. Hili jina akasema hili jina nenda nalo kwenye sanaa, usitumie jina jingine. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia watu wote hakuna anayechukia msosi. Atakaye kuchukia asile. Umeona? Kwa hiyo yeah, basi nikalibeba na kweli likaenda limeenda mpaka leo watu wanamfahamu bwana Misosi ndani na nje ya mipaka, sio?
Akakutia nguvu. Kwa taarifa ambazo mimi ninazo kwa mtu ambaye anaifuatilia Chimbo la Hip Hop, Misosi ameanza kufanya movement za muziki tangu yuko Tanga kabla hajatoka,
Yeah, Tanga yeah. Kabisa.
na alikuwa na kijiji niseme kabla hajatoka.
Kabisa.
Nataka nifahamu before Misosi itoke vipi na unajua hizo. Nataka nifahamu kwa hata kama ni kwa maelezo yote mazuri ambayo unayo, ilikuwaje hiyo huo wakati uko shule unafanya hizo movement na nini, ili ambaye anatutazama aelewe vizuri.
Yeah. Yeah, mimi talent imeanzia nikiwa shule. Nilikuwa na pamoja nasoma lakini nafanya mziki, kitu ambacho bi mkubwa kidogo alikuwa kama anakipinga, lakini mzee siku moja akaniambia unacheza mpira sana. Hadi nilikuwa nakodishwa kwenye hii ndondo mipira yetu ya mtaani. Bana, kuna mechi Usagara, tunaenda.
Ndio.
Refa anachezesha kiunoni na kameme. Kwamba kikinuka anaweza kupa red card ukamtia ngumi.
Ndio.
Kwa hiyo ukitaka kumtia ngumi anatoa kameme. Mipira yetu ya Uswahilini.
Ndio.
Sasa mzee akasema wewe unataka kipi sasa? Mziki ikifika weekend, ilikuwa Jumamosi. Malimbachia, Mkonge Hoteli, kipindi hicho naongelea sasa. Meridian kulikuwa kuna matalent show.
Ndio.
Tunaenda tunachana huko na wana kibao, tulikuwa kitambo hicho wakina Dani Msimamo, Wagosi Wakaya, Marem, Mr. Ebo, mabrother zetu wengi kipindi hicho. Sasa mzee akasema unataka nini? Nikamwambia mimi vyote navipenda. Vyote navipenda ila basi akaniambia kila kitu kifanye kwa wakati. Mzee hakunizuia. Na akamwambia mama muache mtoto afanye, lakini tutakuwa tunamonitor, tutakuwa tunamsimamia.
Ndio.
Sababu ni mtoto anahitaji kuongozwa na sisi ni wazazi. Kwa hiyo tutakapoona anakengeuka tutamzuia. Kwa hiyo zile hamasa hamasa za jiji la Tanga za ma talent show yale, show za vipaji, kuonyesha vipaji. Kipindi hicho akina Roger Miners, kitambo hicho wakina DJ Kaisi, DJ Rachkuti, ni muda mrefu kidogo.
Ndio. Guys, Ndio. Sio kidogo, muda mrefu.
Wakina Five Brothers, wakina Nasa Makau na timu yake nzima, long time alikuwa anaanzisha ma beach party kipindi hicho.
Nasema kaa, hapo nasa bado mdogo mdogo hapo. Ndio.
Unakomaa uingie bure beach party ukachane tu. Yaani unakomaa tena nakumbuka kipindi kile Five Brothers walikuwa wanafanya audition kabisa. Unakwenda pale wamekaa Nasa, wametulea bwana. Mungu azidi kuwapa umri mrefu wakina Nasa.
Big up sana kwake Nasa kwa sababu hata mpaka sasa hivi anafanya vitu vingi sana Tanga na nje ya Tanga pia.
Yes, na Five Brothers, yeah. Yeah, sana sana sana.
Yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku vile vitu ndo vilifanya vilimtengeneza Bwana Misosi. Hakutokea tokea tu. Nikaanzisha kundi langu nikiwa pale kijiji cha miaka 21. Kuna kempo moja tulianzisha mimi na ndugu yangu mmoja anaitwa Makrama. Makrama tulianzisha kempu inaitwa Pesa Tamu Kempu. Na hiyo kempu ilikuwa ni kwa ajili ya vijana kuhamasisha mambo masuala ya ukimwi, Watu wafanye kazi. Ilikuwa ni kempu, lilikuwa ni dogo lakini likaenda likawa kempu kubwa sana. Yaani ni kempu tulianzisha kwa udogo, lakini tulishangaa tulipata watu wengi na vijana wengi sana wakawa na hamasa. Na hata pia kulikuwa yakitokea matamasha tulikuwa tunaomba hata Bombo, hospitali ya Bombo ilikuwa ikifanya shughuli ndogo ndogo, sisi tulikuwa tunaenda kusaidia hata kwenye kufanya usafi kwa kipindi hicho. Yaani ilikuwa ni hamasa ya vijana. Yes, hadi kuna kipindi nakumbuka hospitali ya Bombo ilitupaga ma-t-shirt yale mimi najali, wewe unajali. Kwa hiyo tukawa tunajivunia.
Mimi najali, je, wewe je?
Wewe je, yes, you remember eh? Yes, kitu kama hicho. Kwa hiyo hizi movement nilizianza muda mrefu. Nikaanzisha kundi linaitwa Daibon Cycle. Picha ndio linaanza hapo.
Diamond Cycle.
Wengine walikuwa wanaita Dibon Cycle, wengine wanaita Daibon Cycle, ambayo ilikuwa na tuko wana watatu.
Aha.
Kipindi hicho sasa bado Bwana Misosi hajazaliwa. Hilo jina marehemu brother hajaniambia sasa tulitumie kama brand kabisa kwenye uanze kwenda wakati unaanza kurekodi litumie hili.
Ndio.
Nikiwa underground watu wengi walikuwa wananifahamu Tanga kama Double JRG.
Double JRG.
Yes. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaita Double J. Yaani watu wengi sana Tanga walikuwa wananifahamu kama Double J, ki underground kipindi hicho. Lakini sasa katika harakati hizo za Daibon Cycle ambayo hilo kundi lilikuwa niko mimi Double J, alikuwepo kuna mtu mmoja anaitwa Crazy One, kuna mtu anaitwa Big Osaman. Sasa hivi yuko South Africa na maisha yake, lakini huwa anakuja sana, huwa yupo, tuseme yupo, lakini makazi yake zaidi ni South Africa. Big Osaman yupo hapa town, ni mjasiriamali, ana mitikasi yake, anaishi pande za Goba, ana maisha yake. Lakini sisi ile ndio ilikuwa kundi letu. Lakini katika kundi siku zote huwa kuna mambo mengi yanaendelea. Kuna wengine wanaweza kuwa wavivu, sio kwa ubaya. Kwa hiyo mnapokuwa mnaamua bana kama unit kama ili chimbo la hip hop ni timu kubwa nimeikuta. Lakini hii timu kukiwa kuna mtu anaenda njia ambayo sio ya kwako, basi inaweza kayumba kidogo chimbo la hip hop. Inatakiwa watu wenye wazo moja mtafika. Kwa hiyo sisi kundi letu kidogo likawa linachanganyikana na mawazo tofauti tofauti. Kwa hiyo kundi kama likaenda likafa. Kwa hiyo tukajikuta kundi limekufa, nyimbo tuliorekodi ni moja tu. Kuna nyimbo tuliendaga, tuliingia Soundcrafters kipindi hicho tena KR nakumbuka ndio nilivyofika hapa Dar es Salaam akatupeleka kwa Enrico Soundcrafters, tukarekodi nyimbo inaitwa Mama wa Kambo. Mama wa Kambo ndio nyimbo ambayo tulirekodi na kundi tulivyorudi tukawa tunatamba kwenye ma talent show zikija za wasanii wakubwa, sisi ndio tunafunga jukwaa, Daibon Cycle. Lakini mwisho wa siku ikaenda kundi likafa kwa sababu ya mazingira yetu na nini, siwezi kulaumu. Na siku zote waga haya mambo ni madaraja. Mungu anakupitisha sehemu ili ufike. Kwa hiyo kundi lilivyokufa, ila mimi sikufa. Wote tukawa wazima, lakini kila mtu akaendeleza movement zake. Mimi ndio nikaamua kusimama kama mimi. Sasa wakati naanza kusimama ndio brother akaniambia kutokana na hili tukio lililotokea shule, ili jina sasa hivi litumia, achana na Double JRG. Huu uzungu mwingi, tumia ili jina.
Zaliwa upya.
Sasa hivi si unatoka solo. Nikamwambia brother, bwana Misosi utaonekana mlafi na unapenda kula. Akamwambia sasa wakati watu wanajiuliza mlafi unapenda kula, maswali kwao ni majibu kwako.
Yaani ndo jina linakusaidia hilo, ndo unaondoka hivyo mzee mwenzangu. Wewe twende.
Sasa mbaya au nzuri zaidi, nikapambana ndo nikaingia studio kwa mara ya kwanza Sound MJ Record, nikarekodi nyimbo inaitwa Kipusa.
Ile kipusa.
Kipindi hicho media ya Radio 1 ilikuwa na kipindi chao na Misanja Bingi kinaitwa sio Kipusa. Mtu anauliza swali na gongewa kengele akikosa. Sasa mimi nikakaa nikasema hii naweza nikaenda nayo, nikatumia nyimbo hii kufundisha watu, kwa sababu mimi nilikuwa najiweka kwenye upande wa kuhamasisha, kuburudisha na kuelimisha. Ngoma pia ilienda, nikarekodi. Kipindi hicho Master J akawauliza wagosi wa kaya, huyu jamaa vipi? Ni wa wapi? Akamwambia mbona mwana tuko naye sisi. Ana style ya peke yake. Alipenda Master J kiukweli, aliipendaga ile kipindi kile. Lakini kwa sababu ya umbali na mazingira yetu, si watoto wa Uswahilini, kipindi hicho sina simu, nauli kuja Dar hapa changamoto, nikija nafikia geto kwa wanangu fulani Kinondoni, geto moja watu 9. Ni changamoto kiukweli, ilikuwa changamoto mtaa wa Togo pale, ukifungua dirisha hivi makaburi haya hapa. Yaani ilikuwa ni mapambano. Lakini yote hiyo yalikuwa ananikuza kwa ajili ya kufikia hapa. Na ukifika hapa michakato yote studio sisi tulikuwa tunaenda na miguu. Kipindi hicho hamna madaladala. Si hata kama yapo uwezo huo hakuna. Yes, kwa hiyo ni kumbukumbu ambazo hazinipi uchungu au eti kwamba mimi ni gangster, ni daraja. Yaani mimi naamini kwa sababu na hofu ya Mungu. Mungu alinipitisha tu kwa sababu yake binafsi ya mimi ili nifike hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku Mungu akasaidia, nikaenda nikarekodi kibao kingine nikiwa kama solo tena kwa Mika Mwamba, kinaitwa Bongo Tanzania. Sasa pale Mika Mwamba ndo nilipomchosha mzungu. Mzungu anarekodi ile nyimbo, anaona huyu jamaa mbona amalizi? Akaniita kwanza. Hiyo ni verse ya ngapi? Nikamwambia verse ya kwanza bado sijamaliza. Umenikatiza. Akaniambia hiyo nyimbo ndefu sana, utasikiza ghetto peke yako. Hiyo redio hatopiga. Nikaona huyu mzungu kalichanganya. Kwa hiyo ikatekate, tengeneza hata verse mbili fupi. Kila nikianga, unajua kwa kipindi kile ukiwa umetunga mistari yani hutaki kupunguza, hata ukipunguza mstari mmoja umeharibu content nzima.
Kama historia.
Mimi nikamwambia bana, sikiliza, turekodi hivyo hivyo. Ngoma ilikuwa inakaribia dakika 10 nadhani. Nilikuwa nachana, inaitwa Bongo Tanzania. Kipindi kile kuna Bongo Dar es Salaam, kuna Dar es Salaam. Angalia dogo nilivyokuwa mtata, nataka kuja kucompete na mabraza. Kwa sababu mimi nilikuwa naamini ninachocompete hapa siji mimi kucompete. Naamini nataka kudeliver kitu kwa watu, mimi ninacho, kwa sababu Tanga inaniamini majukwaa yote makubwa nikiwa kama solo. Sasa kipindi nimeanza kusimama mwenyewe, nilikuwa nasimama nafunga show kabla ya msanii mkubwa kupanda. Kwa hiyo nilikuwa ninaaminika.
Ndio.
Na sometimes naweza nikanyanyua, inawezekana wewe umekuja kwenye show yako nikakufunika underground.
Ndio. Ndio.
Kipindi hicho sijulikani. Kwa hiyo nyota njema.
Kuonekana asubuhi ni kweli.
Yes. Kwa hiyo mwisho wa siku ilinipa moyo, na Mungu aendelee kumlaza marehemu brother yangu pamoja na familia yangu, akiwepo mama yangu. Mimi kila nyimbo brother nilikuwa nikiandika na kwenda namsomea mama. Namsomea mama. Tangara mabinti wamejaa kila kona wamezagaa, sijui Mbeya tu. Sasa kwenye shanga pale naruka.
Ni mkuu anasikiliza na aya. Kijana anatoka
Nikimsomea lakini. Kwa hiyo ikaenda kwa staili hiyo hapo. Lakini end of the day pia ni mtu ambaye alinipa moyo sana bi mkubwa wangu. Huwezi amini nilikuwa napenda nywele sana kwa kitambo hicho, lakini nilikuwa na uwezo kukaa mama ananisuka kichwa hichi, ananisuka tatu kichwa.
Kipindi kile
Naenda kwenye show ujue ile, ananisuka tatu kichwa. Nilikuwa na nywele nyingi sana.
Sasa kipindi kile ambacho watu walikuwa wazazi wanaamini kwamba vijana wakifanya mziki wanaharibika. Mamako na babako, wewe kwa story yako inaonekana hawakuwa wale wazee fulani miesho miesho.
Ni watu walikuwa wa dini sana, watu wa dini sana, lakini waliamini kwenye talanta ya Mungu, kwamba Mungu kila mtu kampa kitu. Mungu kila mtu kampa kitu, kwa sababu hata leo ninavyoongea mdogo wangu mimi ananifuata msichana ndo alikuwa Miss Utalii Tanga, na akaja akachukua taji la Miss Utalii Tanzania. Mwaka gani nimesahau kidogo, anaitwa Consolata Rushahu. Kwa hiyo ukiona hivyo, kwa hiyo ni familia ambayo kila mtu alikuwa na talenti yake, na alikuwa ana brother yeye alikuwa ni mtu ambaye ni ana, naweza nikasema sio manager, lakini alikuwa na nguvu kubwa, kwa sababu watu wa media wote unawajua wewe walikuwepo hapa na walikuwa wanamsikiliza sana, sijui afu sio kama alikuwa anatoa mahela, hapana, walikuwa wanamsikiliza sana.
Walikuwepo.
Sasa hiyo ni nguvu ambayo kiukweli kila mtu, ndio maana nakwambia kila mtu anampa, na aliweza kunisimamia mimi kwa ukubwa, na Tanga nzima unaojua wewe hakuna mtu alikuwa amjui Man.com kwenye upande wa sanaa, na hata hayo ma talent show. Talent show iliyotoa vipaji vingi kama vya Johnny Walker na watu wengine wakina Dr. Lida, ni brother yangu alianzisha akiwa anasapotiwa na Professor J kipindi amekuja kufanya kazi kwenye kampuni moja la simu pale mkoani Meridiani pale. Kulikuwa kuna talent show moja kubwa sana ilianzishwa ikahamia la Kasachika. Kama unakumbuka ni club zetu zilikuwa zinatisha sana jiji la Tanga.
Muhimu sana. Mimi katika klabu ambazo zilikufa afu mpaka leo hii roho inaniuma ni Meridian.
Wakina brother Makame pale.
Yani mimi kama ningekuwa nina mpunga, ningeliamsha pale.
Yeah, lolote. Mimi naweza nikasema tuna story ndefu za kuongea, na mimi kwangu nasema silaha maneno.
Ndio.
Kwa hiyo utanivumilia kidogo kwa sababu mimi naamini maneno kwangu mimi ndo pesa.
Hamna neno, hamna neno. Twende kaka, twende, twende tuondoke.
Kwa hiyo mwisho wa siku Man.com naendelea kumuongelea kwa uzuri na familia yangu kwa sababu walinibariki, waliamua kuniacha nifanye ninachokifanya. Brother, huwezi kuamini, ni brother alitoa hela nakumbuka 75,000 kuja kurekodi kwa P-Funk nyimbo Anitoke Vipi. Nimefika Dar hapa, P-Funk unajua na mambo mengi, mdachi ana mambo mengi, tuna historia naye mengi sana.
Mzee.
Ila ni mtu mmoja namheshimu kwa sababu ametengeneza vijana kuwa na discipline, vijana kutoona kila kitu ni chepesi chepesi, kwa sababu kitu cha urithi na cha kutafuta vina tofauti bwana. Kwa hiyo yeye aliwatengenezea watu Kisiwe kitu cha kurithi, kiwe kitu cha kutafuta. Yes, kwa hiyo mimi naendelea kumpongeza pia, ni icon ya Bongo Flava P-Funk Khalfan Majani. Naendelea kumpa respect yeye kwa sababu sio kwangu mimi tu, hata wasanii wengi wanaweza kaongelea hilo. Na mimi kuingia kwa P-Funk kwa mara ya kwanza sikwenda kwa ajili ya kurekodi hiyo nyimbo. Labda nikurudishe nyuma kidogo. Ni baada ya Professor J kuniambia kwamba Bwana Misosi, nahitaji twende kanda ya Ziwa na nyanda za juu na albamu yangu ya Machozi Jasho na Damu. Kuna kitu unaweza ukafanya.
2001 hiyo.
Aswa, kuna kitu unaweza ukafanya. Nikamwambia brother, mimi sina ngoma. Akaniambia mbona Morogoro uliisha kuni surprise wewe usiku mmoja? Mimi nikashangaa, nikaanza kuuliza watu huyu ni mtu wapi?
Ndio.
Nilitoka Tanga, basi nilipandaje najua mimi, sijui naenda kula nini, najua nini, lakini nilichokuwa natamani ni kuperform ile show ya Afande Sele na Professor J Mango Garden Morogoro. Ni show moja ilikuwa kihistoria katika maisha yangu. Nimekurudisha nyuma kidogo.
Ndio.
Nilitoka Tanga nikiwa na nauli tu, sijui pa kulala wala sina pa kulala, sina hiyo hela kulala, na nilikuwa na nauli ya kuja na kurudi tu. Just imagine nilivyokuwa nakipambania kipaji.